Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ndugu zetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu, uyanyoshe yawe sawa, afya zilotimamu ya Ilahi wape kuwa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wabaad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa taala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tunaendelea na programu yetu ya kuweza kufungulisha watu miadhini na kufuturisha watu kama Kijana Badilika na Sheikh Obo, leo tumeamua kualika ndugu zetu vijana wenzetu katika imani kwa lugha ya leo, na natanguliza neno la samahani ikiwa litawakwaza kwa yeyote atakayelisikia, wanaojulikana kama albino. Wana mingi ya kusema, na kama walivyosema kutangulia kwangu kwamba wao wametengwa, wao hufanywa ni jamii ya kando, ni maneno ya kusikitisha. Lakini alhamdulillah, kwa siku ya leo Al-Yatim Project Group tumeweza kualika wao hapa pamoja na vijana wengine kwa lengo la kufuturu pamoja, bali si hawa wa kiume walioko hapa peke yake, kuna na upande wa pili, sitting room ya pili ni wanawake, lakini tumesema itatoshelezeka kwa siku ya leo tuweze kuwarekodi wanaume peke yake pasina wanawake. Na jambo la kheri kama hili limeweza kufanywa na ndugu yetu aliyoko Nairobi. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake, na hilo lilolifanya Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani Hasanati yake, yauma la yanfau malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Sina mingi ya kusema isipokuwa namkaribisha mmoja kati ya ndugu zetu aweze kutupa neno la shukurani. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah
Wewe ndoka hapo.
ونستغفره ونعوذ billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni shukrani zetu kwa Al-Yatim Foundation chini ya uangalizi wa Hassan Obo ambao ametualika katika shughuli hii ya iftar pamoja na ndugu zetu ambao ni albinism. Tunawashukuru sana katika fursa hii ya kutujumuika pamoja na sisi. Alhamdulillah, na Allah awapatie inshallah jaza yenu hapa duniani na kesho akhera inshallah. Alhamdulillah, tunashukuru kwa siku ya leo kuweza kujumuika pamoja, japokuwa tunakuwa ni marginalized community, yani tumekuwa kando kiasi, lakini alhamdulillah ametukumbuka na mzidi kutukumbuka na mtufuatilie sana, maana tuna mitihani mingi ambayo tunapitia kama kupata kazi. Wengi wetu tumesoma alhamdulillah, tumefikia mpaka chuo kikuu, lakini kupata kazi ni mtihani. Kama mtaweza ku reach out na kufuatilia na kufanya statistic ili muweze kutusaidia katika njia moja au nyingine, itakuwa ni kheri inshallah, na jaza yenu inshallah itakuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hayo machache, napenda kuwashukuru nyote na Allah abariki inshallah. Wa assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, sina mingi ya kusema, lakini kule kusema kwamba wao wenye kutengwa kama nilivyotangulia kwenye maneno yangu ya awali au ya mwanzo, lakini ni kwamba si haki wala si sawa wala si vyema, ni sisi kusimama na wao kama Al-Yatim Project Group. Inshallah hakuna yoyote tunaimbagua, hata uwe kilema sampuli gani na hata uwe na mapungufu sampuli gani. Kama Al-Yatim Project Group tuamini ya kwamba alkamalu lillahi, ukamilifu ni wa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zetu, kwa taufiki ya Mungu tutazidi kushikana mikono, tuzidi kuangalia vipi tutakayoweza kusaidiana kwa namna moja au nyingineo. Na mwito wametoa kwamba wamesoma, na mimi ndio mwanzo leo kukaa na wao kwa sampuli kama hii, lakini kabla ya hafla hii nikiwasikia maneno yao nimeona kwamba wasomi wapo na wao wamesoma. Ikiwa wamesoma ni muhimu katika jamii, ni sisi kushikamana mkono na wao. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.